Preparing you brethren, vile atawainua na atawapeleka level nyingine. Semeni amen.
Amen.
Akamwambia Isaya namna gani?
Akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii
Na Isaya nabii
mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi,
Akamwambiaje? This is what the sovereign Lord is saying.
tengeneza mambo ya nyumba yako,
Tengeneza mambo ya nyumba yako,
maana utakufa
hauna budi la kutokufa, maana utakufa.
wala hutapona. Wake ukutani.
Ndivyo. Kuna mambo unafanya kwa madhabahu haya itafanya historia ibadilike.
Amen.
Kuna kazi umefanya kwa madhabahu haya itafanya ukombozi wa nyumba yako upatikane.
Amen.
I'm hearing God in this house. I'm hearing God in your life. Kuna kazi umefanya na inakaa, si lazima wanadamu waone ile kazi umefanya, sio lazima wanadamu wakushukuru. Ile kuchokea watoto wangu mmechokea kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na madhabahu sio bure. God is coming for you. Anasema alipopewa ile ripoti akafanya nini mami?
Basi Hezekia akajigeuza,
Akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake ukutani.
akamwomba Bwana
He prayed earnestly to the Lord.
akasema,
Akasemaje?
Ee Bwana,
E Bwana,
kumbuka haya,
hapo ni kumkumbusha vitabu za kumbukumbu za ukumbusho zikachukuliwa. Na mbio zisiemwe bata hivi nimwenda na mruku miwanga nimweka vitabu. Sasa akafanya nini? Kila akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana.
akamwambia Bwana,
Na leo nataka tukakumbushe Bwana, tukamwambie Bwana kumbuka. Akakumbusha Bwana,
akasema, Ee Bwana, kumbuka haya,
akasema, ee Bwana kumbuka haya na kusihi,
na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
nimekwenda kama kando vakari makazalia na moyo mkamilifu na mkunjufu,
na kutenda yaliyo mema machoni.
Na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
He cried.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya.
Sasa listen, naomba nasoma tu lakini sasa inaandikwa inasema wakati ripoti ilikujia Hezekia kwamba anakufa, na ndio nikasema historia ibadilishwe, maana kuna ripoti zimeletwa kwa watu, kwa maisha ya watu. Kuna andiko limeandikwa, watoto wangu, ndio nataka tufute lile andiko. Hezekia alikumbusha Mungu akamwambia, nimekwenda kwa njia zako, nimetembea nawe, nimefanya kazi ya Mungu, nilisaidia watu, nilifanya lililofaa. I don't deserve to die. Nataka tukakumbushe Mungu dakika kama 5, tumwambie ya baba yetu, kumbuka kuna kazi tulifanya, kumbuka tunakuomba, kumbuka kuna mambo tumefanya. Why are we like this? Ni kwa nini maisha yetu yako namna hii? Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtuma Isaia tena. Listen, ndio nikianza nilikwambia the same prophet, the same witch, the same sorcerer, yule atakayetumwa kuharibu kwako uzino wako kuondomekendi kukwete ripoti yake. Bwana akamshika alete ripoti ile.
Amen.
Isaya akiwa kwa njia akatumwa tena. Soma.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya
Neno la Bwana likamjia Isaya kusema,
kusema, enenda ukamwambie Hezekia,
unajua jamaa alikuwa kwa njia hakuwa amefika lize siwope alumo tungi wanziani angemakwete utete Moko kwete matako magalia. Isaya alirudishwa akiwa kwa njia, akaambiwa go back to Geoffrey. Ende ukamwambie mimi Mungu nimesikia kilio chake, nimesikia maombi na dua lake.
Yes.
Mungu leo atumane tena. Nasema watumwa hata ya pili, watu wabaya. Leo nikupigia simu, chukua ripoti, itakuwa ingine.
Amen. Yes.
Nakwambia leo tunatabiri kama nabii. Kuna watu walileta ripoti mbaya kwako. Kuna watu simu ya mwisho waliokupigia ilikukera, iliumiza roho yako.
Yes.
Kuna watu dakika ya mwisho mlirushiana mikono. Leo watakutafuta. Wengine watakupigia simu, na ila kama nabii nasikia hiyo. Watakapokutafuta usikose kuchukua simu. Watakapokuja kwako usikose kuwafungulia, maana ripoti ile wataleta ni tofauti na ile ya kwanza.
Amen. Amen.
Nasema kuna ripoti ingine tofauti leo inaletwa kwa nyumba yako, inaletwa kwa kazi yako, inaletwa kwa biashara yako, katika jina la Yesu. May the Lord God, the God of Abraham, Isaac and Jacob, the God of your father Apostle Edwin, may the God send the same prophet, send the same person to give a different report. Nawakaribisha, ripoti itakuwa tofauti.
Yes.
Nasema ripoti itakuwa tofauti.
Amen.
Wengine walikupitanishia baraka, leo watakuja na ripoti ya baraka.
Yes. Amen.
Esau amepigana mpaka kwa tumbo na Yakobo, lakini mmoja bado amebeba baraka ya mwingine, akatumikia mwingine. Leo kuna watu wako na baraka zako wanarudi na historia inabadilika.
Amen. Yes.
Akaambiwa, rudi ukamwambia Hezekia, nimeona kilio chake na nimekisikia, na kwa ajili ya hiyo nimemwongezea miaka 20, ni miaka 15 ya kuishi. The same grace allocate you today.
Amen.
Bwana atumane kwako. Wengine walipia watoto school fees, wengine walikupiga, lakini wanaleta ripoti tofauti.
Amen.
Usiwafukuze. Leo ninaona watu wanakutafuta hawakutafutani. I don't know why I'm feeling this, but prophetically kuna kitu kitafanyika. Don't chase them. Wako na ripoti tofauti kuliko taleta ripoti tofauti na ile ya kwanza.
Yes.
Nasema ripoti inaletwa tofauti na ile ripoti ya kwanza.
Yes. Amen.
Hezekia akaambiwa na Isaia, nimetumwa tena, ni mimi nimekuambia utakufa, bado ni mimi nimekuambia umeongezewa miaka 15. Ni mimi nilikwambia utapata mtoto, ni mimi nimekuambia utapokea watoto, ni mimi nilikwambia watoto watapata kazi, bado nimetumwa nikwambie watapokea kazi. Kila ombi na dua uliyoomba kwa mlima huu leo zianze kujibiwa. Jumapili ya leo, may the Lord God answer your prayer in the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Amen.
Simama kwa miguu yako maana